Kazi yetu ni kukusogezea tu wale wasanii kutokea nyumbani visiwani Zanzibar. Moja kati ya vipaji ambavyo vinaimba kutokea Zanzibar leo nimetua nacho hapa, viunga fulani hivi vya Kisonge.
Hala hala majirani, kinu changu msiazime, nimekipata kwa tabu hichi kinu si cha umeme, nimefunzwa kutumia kutwanga pia kupeta, nyie muna mazoea hutwanga munavyotaka, kinu shati kiwe safi, ukimaliza ukoshe, na mchipi ya usafi, ukimaliza usafishe. Nataka nataka leo mimi niwambie, nataka nataka leo niwasimulie, mchi wangu unaranda ila kinu siazimishi, unavyojua kutwanga kina mama.
Ni moja kati ya watu ambao wanaimba sana. So kikubwa ambacho mimi nakusihi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali pamoja na pindi lako pendwa kabisa la Vipaji Vyetu, kipindi ambacho kimekuwa kikizungumza maisha ya wasanii wetu, changamoto wanazopitia, lakini pia ni vipi, ni kwa sababu gani gemu la mziki visiwani Zanzibar limedorora. Tunapata kujua kupitia hawa wasanii ambao tunakutana nao mara kwa mara. Mimi naitwa Doni Professor na hii ni Nahodha Media. Bana, nadhani tumeweza kumsikia Ally Swear mule ambamo anagusia na ambamo anaweza kufanya mziki wake kama vile singele ama piano na bongo flava, lakini hususan ameweza kuspecialize katika mziki wa mduara. Ally Swear, mimi nataka kufahamu mashabiki ambao hawajui ni nini mziki wa mduara.
E bwana, hii ngoma ni ngoma yangu ya kinu na ni ngoma ya tano kufanya katika kutoka ngoma ya kwanza ya mduara mpaka ya tano. Mziki wa mduara ni mziki ambao ni mziki wa pwani kwanza, mziki wa pwani ambao umeasisiwa visiwa vya Zanzibar, Tanga, Bagamoyo, enzi na enzi. Mziki umekuwa ukifahamika na mziki huu umekuwa ni viburudisho vya watu, hususan watu ambao wanataka kupeleka message kwa mtu fulani. Kwa hivyo ukiwa unataka jambo upeleke message kwa mtu fulani, unatumia mziki wa mduara, haswa maneno fulani hivi ambao maneno shombo yanakuwa yapo katika mziki wa mduara. Kwa hivyo ni mziki ambao Zanzibar hapa unafahamika sana sana mziki wa mduara.
Eh bana, unakijua kinu wewe? Mimi sina la kuongea, ujamaa ndo atatuambia. Ally Swear, mimi nataka kufahamu kwa nini ukaamua kujikita katika mziki wa mduara.
Ya mziki wa mduara sio kwamba nimeamua kujikita, niliangalia nafasi yangu kama mwimbaji, lakini pia niliangalia wasanii wengi sana huu mziki wameutelekeza, lakini nikiangalia pia ndo mziki ambao kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa sana ulijaribu kutambulisha baadhi ya wasanii wachache wa hapa Zanzibar, hata kufahamika nje ya Zanzibar, mziki wa mduara. Lakini this time wasanii takriban wote wa kizazi kipya hapa Zanzibar huu mziki wameukana kabisa, kama vile si mziki ambao hapa nyumbani umetokea pia, yani umejaribu pia kuasisi ili kukua huo mziki. Kwa hivyo mimi niliona kwamba hii ni nafasi ambayo nikijaribu kuimba nitapata mashabiki ambao wana hamu na kitu fulani ambacho hakipo, na nilifanikiwa sana kwa sababu nyimbo yangu ya mwanzo kabisa mimi nimeanza kuimba na Khadija Kopa ambaye ni mamake na Zuchu, na nyimbo imefanya vizuri sana baadhi ya radio hapa Zanzibar, pia baadhi ya TV Tanzania bara, TV za hapa Zanzibar. Nashukuru sana ile ngoma imeenda, lakini sababu kubwa ni kwamba ule mziki hapa hapa mtu ambaye anaimba kwa kipindi hichi zaidi yangu mimi. Ndio maana mimi nimejiita mfalme wa mduara, pia sometimes najiita pia mfalme wa burudani, mfalme wa muziki yote, kwa sababu napenda kuwapa watu ladha tofauti tofauti, ili kusudi wasanii, ili kusudi mashabiki wasiboeke kumisi kitu ambacho pia kikawa hakipatikani.
E bana, mimi nipo na mfalme wa mduara kama ambavyo umeweza kumsikia. Mimi nataka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma kuweza kuingia katika gemu, na tunafahamu gemu la mziki visiwani Zanzibar bado lipo chini na ni changa kabisa, lakini katika upande wa mziki wa mduara unalizungumziaje gemu la mziki Zanzibar, hususan kwako wewe kama mduara? Vipi, unakulipa au unakuwaje?
Mziki, nikizungumzia mziki wa Zanzibar total ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya mazingira ya kufanya mziki si mazingira rafiki, kwa sababu wasanii wa Zanzibar sijafahamu tatizo ni mashabiki au ni sisi wenyewe wasanii, lakini mi napenda kupeleka lawama direct kwa sisi mashabiki. Kwa nini? Kwa sisi wasanii, kwa sababu unajua utasikia mtu anasema kwamba Mbona zamani kina Berry Black, kina Berry White walifanya vizuri, kina Baby J walifanya vizuri, kwa nini saizi nyinyi sasa hivi hamfanyi vizuri? Jibu lake linakuwa ni jepesi sana. Kipindi kile wanaanza wale wenzetu, hapakuwa na media nyingi hapa Zanzibar. Kwa hivyo walijaribu sasa kutoka kutafuta baadhi ya interview, baadhi ya show, baadhi ya kumbi nje ya Zanzibar. Walijaribu kwenda mpaka Mombasa, wapi Kenya, South Africa, kutafuta interview pia na kufanya show, pia kutangaza mziki wao. Zanzibar tangia pamekuja wingi wa vyombo vya habari, wasanii wa Zanzibar wamekuwa ni wagumu, au wasanii wa Zanzibar tumekuwa ni wagumu sasa kufuata zile nyayo za wenzetu walipoanzia. Kwa hivyo wamekuwa tukimaliza tu hapa na tatizo kubwa labda sasa hivi ndio ujio hizi online kama hivi Nahodha Media, ujio wake utasaidia pia kupush baadhi ya wakazi wasanii kufika nchi za nje huko. Lakini ukuta mfano kama redio zetu za Zanzibar nyingi sana zinashatoa hapa Unguja. Ukienda mikoani unakuwa usipati, na sisi ndo tumekeza kwenye muziki wa Zanzibar. Kwa hiyo msanii kama vile anaridhika tu kwamba ile shapa nyimbo yangu pale redio fulani imetosha hiyo. Sasa kitaratibu wa muziki wenzetu wa dawa wanatuzidi kwa sababu redio zao ni kubwa, TV zao ni kubwa sana. Akiachia ngoma pale leo TV fulani pale labda pale Dar es Salaam, nchi nzima tayari imeshaona. Sisi hapo ukiachia ngoma yako pale redio Zanzibar au TV hapa Zanzibar yote ukipeleka inakuwa ni hapa hapa tu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia hata kuandaa show mikoa jirani, inakuwa ni ngumu pia kuandaa show nchi za jirani, kwa sababu na kule hamna ambaye anakufahamu. Kwa wasanii wetu wa dawa wakija hapa tayari ngoma zao zipo hapa na mimi zetu pesa zinachezwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hivyo cha kuomba zaidi kwa wasanii wa Zanzibar, labda tujaribu kufuata nyayo za wenzetu wa zamani, kwa sababu hata wao sio kama sasa hivi hawaimbi, wanaimba, lakini wenyewe pia wamebondeka na kuishia tu hapa nyumbani. Hawaendi tena kama zamani kufuta media tu wa mikoani huko, kufanya media tu nchi za nje, hawafanyi kama sasa hivi. Kwa hiyo wakiachia ngoma sasa hivi wanachota hapa Zanzibar, finishing yake radio na kwa ngoma zile ngoma za kwa haziti kama vile zamani. Kwa hivyo nahisi tubadilishe mfumo, tukubali kutoka, kwa sababu muziki ni uwekezaji, muziki ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo tukubali kutoka ili kutafuta baadhi ya mafanikio kwa baadaye, pia isaidie pia jamii zetu ambazo sisi ndio kama watoto wa sasa ambao tumekuwa, baadaye pia familia zifaidike, jamii pia ifaidike, hata serikali pia, kwa sababu muziki ni biashara kubwa sana. Serikali pia uwekezaji. Kwa mfano media za hapa Zanzibar nyingi sana hazifiki mikoani, hazifiki nchi za jirani. Serikali zisaidie kuwatafuta wawekezaji, kuzungumza nao, hata kuwapa baadhi ya bajeti kuwasaidia redio zetu, TV zetu ziende huko mikoani, kwa sababu msanii anakuzwa na media, yani ama TV ama redio ndio msanii ndio inayomkuza.
Inasemekana hapo tumezungumzia sababu mojawapo ambayo inasababisha mziki wa Zanzibar hausogei, hauendi mbele na game linazidi kudorora. Inasemekana kwamba wasanii wenyewe kwa wenyewe wanashindwa kupeana support, dharau na vitu kama hivyo hapo. Kwa upande wako hili swala unalizungumziaje na lina ukweli gani na unahisi ni kwa sababu gani hiyo inakuwa hivyo?
Mimi nahisi sio kwamba wanadharau, sio kwamba wanadharau, hapana dharau Zanzibar, ila tu ni kwamba mafanikio tu hayapo.
Support.
Support kwa sababu wasanii wanafanya collab Zanzibar, wenyewe kwa wenyewe wanafanya collab. Hata mimi pia kuna wasanii nishafanya nao collab hapa Zanzibar, tunafanya collab, lakini tatizo zile ngoma hatuziwekezei promo, kwa sababu ngoma ni biashara. Kwa hiyo lazima tuwekeze promo ya nguvu kusudi mziki uende. Yani mziki sasa hivi ukizungumza mziki ni promo, yani ngoma lazima iende, na hasa kwenye media ambazo zinafika masafa marefu zaidi.
Tumezungumzia mziki wa Zanzibar kwa ujumla na ni turudi kwa Ally Swear. Ally Swear, mziki wa mduara umemlipa vipi na umemfanya na umemnufaisha vipi, ambapo kitu ambacho kimemfanya mpaka leo ana stand kwenye game ya mziki wa mduara, ambacho kitu sasa tunataka kufahamu kitu ambacho kimemfanya yeye anaendelea kusimama katika mziki wa mduara. Labda kuna mafanikio yote ambayo ameyapata na vitu kama hivyo hapo.
Mafanikio huwezi kuona direct, lakini mimi nazungumzia labda kwa mfano kwenye akaunti yangu ya YouTube nilipoanza na sasa hivi ipo tofauti sana, imesogea sogea kidogo. Mafanikio yenyewe ndo kama hayo. Mafanikio mengine connection. Unajua mwanadamu au binadamu yani anaishi kwa connection. Yani akiwa mtu ashakuwa na connection labda ya kwenda sehemu fulani, kwenda sehemu fulani, jambo lake likafanikiwa kwa haraka sana. Kwa hivyo umenisaidia pia kunitangaza kwa baadhi ya watu mashuhuri au baadhi ya watu muhimu zaidi. Naandaa show zangu, ambazo hizi show pia huwa zinaletea pia kipato kidogo, japokuwa hatupati mashabiki wengi sana, na hilo pia ni kilio cha hapa Zanzibar. Show ukiziandaa Zanzibar, sijui kuna kasumba gani yani. Wanakuja swala kwanza, anakuja nani? Kuandaka lazima aje msanii wa Dar, mashabiki wa Zanzibar. Tatizo hilo pia moja wapo. Lakini tatizo hilo pia ndio naweza nikalijibu kule, kwa sababu hatujafanya promo ya kutosha. Kwa hivyo watu wengi hawatufahamu kwa sababu pia bajeti zetu ndogo sana. Wenzetu Dar wanaandaa nyimbo mpaka inakamilika, unasikia mtu kaandaa video milioni 30, milioni 50, milioni 60. Si hapa tunaandaa video milioni 1, 2, 3. Yaani just kumbe ile tufanye hebu ionekane. Watu hawajavaa vizuri, nini cast hazijaenda katika timing yake. Lakini ndio tunafanya sababu ya bajeti yetu pia ni ndogo sana. Kwa hivyo nahisi pia serikali itusaidie. Kutusaidia kwenyewe ni kwamba kutokezea mitaji kwenye muziki wetu. Sisi pia ni wanachama wao, pia ni watu ambao tunasupport mambo yao mengi sana, matamasha yao tunajitoa sana.
Mimi nataka kufahamu Ally Swear ameachia ngoma ngapi za mduara na ni ngoma gani ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa katika huu game la muziki wa mduara?
Ngoma ambayo imetambaa sana hata kwenye account yangu ya YouTube imetambaa sana ni ngoma niliimba na Khadija Kopa, imetambaa sana, inaitwa Goma. Lakini pia kuna ngoma pale nilifanya na AT, pia nilifanya mduara moja inaitwa Boti, pia umetambaa vizuri sana YouTube na pia unasumbua. Lakini nyimbo zangu za Bongo Flava pia zipata mashabiki wakubwa sana kupitia YouTube channel, zinaonyesha namba kubwa, watu wanaziangalia kuliko hata zile za mduara. Kwa hivyo pia mashabiki pia nahisi kwamba wanapenda nikiwa nipo huku na huku kuliko kustay tu sehemu moja. Yes.
Sasa ni ngoma ngapi ambazo umeweza kuzifanya mpaka sasa hivi tokea umeanza kuimba mduara mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 9. Yes, na nyimbo 9, lakini nyimbo za mduara ni 5 na nyimbo za Bongo Flava 3 na nyimbo 2 nimeshirikishwa. Moja ya piano ni yetu kama kampuni ya TCT, lakini pia moja ya singeli nimeshirikishwa si yangu, na piano pia moja pia nimeshirikishwa si yangu. Kwa mimi na nyimbo zangu jumla 9.
Inasemekana kwamba wasanii wa Zanzibar ni wachache sana au tuseme kama kabisa hakuna msanii ambaye anajitegemea mwenyewe kwa kuanzisha show yake, labda kutokea tamasha, labda kuna taasisi fulani imeanzisha ina tamasha lake, au labda serikali ina tamasha lake, ndo wasanii pale wanakwenda kuhudhuria, na sio wote, ni baadhi ya wasanii. Wewe kwako unawezaje kuanzisha kuweka show mwenyewe kama hivi? Ulianzaje anzaje?
Mimi nimejaribu kujipambanua. Unajua mtu anapoandaa show tusiwalaumu wawekezaji. Show nyingi Zanzibar zinakuwa hazilipi. Nyingi sana. Hata wenzetu wa Dar es Salaam wakija hapa show zao hazilipi. Sasa hivi hapa Wasafi Festival haiji siku hizi sababu ya hasara ambazo walipata. Kwa hivyo hata matamasha makubwa hapa Zanzibar sasa hivi hayaji kama vile yalivyokuwa zamani. Kwa hivyo nasi pia tujaribu sisi wasanii wa Zanzibar pia kuhamasisha na serikali pia isaidie ili pia wasanii wetu wakiandaa show zilipe. Mimi huwa na andaa tu bajeti yangu mwenyewe, na mimi huwa nachukua wasanii ambao najua hawa kile ninachokipata hata kama ni kidogo basi wanaridhika nacho. Bwana, tumepata laki laki, tumepata laki mbili laki mbili. Hiyo imeshatosha hiyo. Kwa sababu hata hizo channel zenyewe pia kubwa, hizo show kubwa pia ndo mialiko pia na kwa hatuipati kwa wakati. Kwa hiyo basi hichi kidogo pia ambacho tunakijaribu kukibuni tukifanye kwa ufanisi. Yes.
Na unahisi ni kwa sababu gani labda show za Zanzibar zinakuwa ni ndogo, labda kama hivyo kuweza kupata hasara kwa wasanii? Unahisi kitu gani hasa ambacho kinapelekea kwa mambo yanakuwa kama hivi?
Mfumo wa Zanzibar. Mfumo halisi wa Zanzibar ulivyo unawabana baadhi ya watu mfano au baadhi ya taasisi kuingia direct kusupport huu muziki, kwa sababu kila sehemu usanii unaambiwa wasanii wahuni, usanii huni, usanii huni. Kwa hivyo ukuta hivi pia tatizo. Wenzetu huko akitokea msanii kuanzia kile kijiji, mtaa ule wote, serikali inampa support, inampa nguvu kabisa. Lakini hapa anaweza kuwa msanii katika picha juu kabisa, yani mfano ni star wa Zanzibar anajulikana, lakini serikali haimwangalii kama yule ni star wa Zanzibar. Na ndio maana baadhi ya mastaa wetu hapa Zanzibar waga unasikia wanalalamika kwamba kuna show labda zimefanyika hapa labda za mambo ya serikali, labda percent wanaopewa wenzetu wa bara na percent ambao wanapewa na Zanzibar inakuwa ni tofauti. Wanalalamika, lakini kwa sababu vipi hatujaandaa mazingira mazuri Lazima sisi kama wasanii tujitambue pia, lakini pia kwa sababu hatufanyi brandi, hatufanyi promo ya kutosha, ndio yote tunakuja haya matokeo. Kwa hivyo lazima wasanii tujitoe zaidi kwenye kufanya promo kwenye kazi zetu, ili basi tupate na sisi stahiki na ustahili kwa ajili ya kusaidia pia familia zetu na jamaa zetu pia.
Okay, mimi nataka kufahamu changamoto hasa kwa ujumla ambayo mnakumbana nayo wasanii wa Zanzibar, changamoto ambayo inasababisha mziki wa Zanzibar kudorora. Kupitia wewe Ally Swear, nataka kufahamu ni changamoto gani hasa ambayo mnaipitia kama wasanii wa Zanzibar.
Changamoto kubwa ni kupata ushirikiano wa direct. Mfano, utaenda kuomba sehemu dhamini, kupata labda uandae show, kwa sponsor wanakuwa ni wagumu sana kujitoa kwa ajili ya hiyo show. Mfano kama mimi na show yangu hii ya kesho kutwa, nimehangaika sana kutafuta masponsor, wana sababu ambazo ni ngumu kuzijibu kwa msanii. Umeona, ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta tunakosa support kwenye baadhi ya makampuni, lakini pia support kutoka kwa serikali kwenye kutusaidia, lakini pia tunakosa pia support kutoka kwenye mashabiki zetu wenyewe, sababu mshabiki kama anakufahamu, unamtumia linki mfano, hafungui linki, na msanii anategemea ufungue linki apate shilingi 20 ambayo wewe utaangalia, kwa shilingi 10 ambayo utaangalia, kwa kiplus shilingi 10 10, shilingi 10 10, kuna percent mwisho wa mwezi ataingiziwa pale. Lakini kuta mashabiki wetu Zanzibar hapa si sana kufungua kazi zetu za wasanii wa Zanzibar. Na kuta wasanii wa Zanzibar kazi zao tuna viewers 10, mtu ana viewers 20, nyimbo na mwaka hiyo ina viewers 20, viewers sana imepanda 100, 150. Tatizo hili pia. Kwa hivyo tuombe pia mashabiki zetu wawe na moyo mkunjufu kwetu wasanii wao, sababu sisi ndio wasanii wao wa Zanzibar. Wawe na moyo pia mkunjufu, waangalie kazi zetu. Lengo kuu ni kwamba kusaidia vizazi vyetu vya sasa hivi na vinavyokuja kwa ajili ya huu muziki wetu hapa Zanzibar.
Bana, mimi nikiwa naelekea tamati ya kulifunga ile pindi, nataka kufahamu kutoka kwako Ally Swear, ni ushauri gani ambao unawapatia wasanii, mashabiki na uongozi kwa ujumla?
Kwanza nianze kwa serikali yetu ya Zanzibar inapoandaa baadhi ya shughuli zake za kiserikali au za kichama, basi wasanii wetu hapa Zanzibar malipo yanayoendana na mziki ni gharama kubwa. Msanii mpaka anafika ameharimu si chini ya 150,000, 200,000 kwa sisi underground ambao bado hatujawa masuperstar wa nchi kutufahamu kwa wapi wapi wapi, mpaka unafika kwenye ile show pale imekukost wewe msanii 200,000, 200,000 na kwa sababu huwezi kwenda kwenye show ukarudia nguo ya kabatini. Inabidi ndo kwenye show. Umetoka hapo, huwezi kwenda kwenye show msanii na gari labda ya dadala, inabidi ukakodi gari kupeleke gari hiyo pia baadaye kurudishe, gharama hiyo. Huwezi kwenda kwenye show msanii hujachukua mtu wa kamera kukushoot pia, huyo mtu pia anahitaji malipo. Kwa hivyo kuta msanii kaandaliwa show kubwa, show ya chama au show ya serikali, halafu ampewa 500,000 au 400,000 au 300,000. Ni hela ambayo kwa msanii haiwezi kumsaidia hata kidogo. Ijaribu wasanii wanapoandaa matamasha kama tamasha, pawe na kutafutana pia. Umeandaa tamasha, mtu hata unapata pongezi. Sababu mimi ninapoandaa kama tamasha langu ninavyoandaa kesho kutwa, si tu mimi peke yangu, nitakuwa na wasanii pia hapo pa Zanzibar ambao pia kwa nafasi zao pia na wenyewe pia wataonyesha pale uwezo wao, watatoa burudani zao, kuja kuwasupport kwa kile ambacho kidogo wamekifanya. Sometimes kuna show ukaambiwa na show hiyo sijui hichi hakijakamilika, istopishe. Kisha kutokezea mimi nikaambiwa show fulani istopishe, bado siku mbili, bado siku moja, lakini tukunaambiwa kweli kweli mpaka ikakubalika. Kwa hiyo serikali iwe na mazingira rafiki kwa wasanii wote Zanzibar, direct kuwasaidia, hasa kwamba na huyu msanii sasa, au wasanii wasaidiwe, anapoenda jambo lake asaidiwe. Kwa mashabiki waende kwenye akaunti zetu za YouTube kuzipa nguvu, kuziangalia TikTok, Facebook, kote kwa Spotify, wote huko waende wakazipe nguvu akaunti zetu. Bila wao kuzipa nguvu akaunti zetu hatuwezi kufika mahali popote pale wasanii. Lazima mashabiki waende wakaziangalie kazi zetu kwa hamu, kwa upendo kabisa, na wazidi kushare kazi zetu.
Zaidi ya hapo, wasanii wa Zanzibar tuendelee kupendana. Sanaa ni ajira kubwa sana.
Okay, nadhani tumeweza kumsikia Ally Swear namna ambavyo ameweza kuzungumza hususan kwa ushauri wake kupitia serikali, wasanii na washabiki kwa ujumla. So mimi nakwenda kulifunga ile hapa pindi, lakini kabla ya kuweza kulifunga, Ally Swear, mimi nataka uniachie ile mistari mikali kutoka katika ngoma zako, moja katika ambao unazipenda sana, ile ngoma ya Mduara. Uniachie kwa mshabiki ambaye anatazama Nahodha Media.
Mbona nyi mmezoea kusema sema ya watu, na leo nawaambia kwangu hampati kitu. Habibi kanirizia, na leo nawaambia mabaya kwake sawia. Leo mnashuhudia wapambe, mapenzi nayo mpaga kwengine hajaonaga, nimempa baga.
Oh, usimalize utamu bwana, usimalize utamu. Bana, hii ni Nahodha Media, tulikuwa naye Ally Swear tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki, lakini pia na yeye mwenyewe katika game hili la mziki hususan katika upande wa mduara. Bila kusahau ni kwamba tunachokwenda kukusihi kila siku ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. So hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, naomba nikuache. Mimi naitwa Doni Professor, asante.